Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na tayari nimekusomea patanisho leo. Ni jamaa ambaye anaitwa Noah na anasema angependa kuomba mke wake msamaha. Hajatueleza kilichotokea, kwa hivyo ningependa kumpigia simu. Alafu pia ningependa kukumbusha msikilizaji kwamba waweza kutazama patanisho episodes zote kwenye YouTube. Tayari tumezidownload pale, tumeweka kwa YouTube. Kwa hivyo waweza kuzitazama wakati wowote, mahali popote ulipo kote duniani, kwa sababu kuna wale ambao wako nje ya nchi huwa wanafuatilia patanisho kupitia YouTube. Na habari njema ni kwamba kupitia laini yako ya Safaricom waweza kupata free data ya siku 2 uweze kutazama patanisho, msikilizaji. Kwa hivyo kile ambacho unahitaji kufanya kupitia laini yako ya Safaricom, unabonyeza star 544 star 30 hash, utapata data ya 2 days ya kuweza kutazama patanisho kupitia YouTube pale. Msikilizaji, tafadhali ambia wenzako, bonyeza star 544 star 30 hash na ufuate maelezo pale uweze kutazama YouTube pale, uweze kutazama patanisho kupitia YouTube. Siku ya tatu, kwa sababu ni siku 2 free, siku ya tatu utalipishwa shilingi 10 peke yake ya kupata data ya kutazama patanisho. Kwa hivyo bonyeza star 544 star 30 hash. Haya, tunaanza patanisho. Nampigia bwana Noah. Hajasema nini ilitokea.
No, unajua ni jina ya Old Testament.
Ambayo inamaanisha
Anafaa kuwa mtu mjasiri.
jana kuna jamaa alituambia tukibandika watoto wetu majina ya Kikristo pia tuwaelekeze Kikristo. Kwa sababu juzi ameibiwa na kijana ambaye anaitwa Abraham.
Yes.
Abraham alikuwa mtu muungwana.
Hata Noah.
Sasa kijana anakuibia. Hello.
Halo.
Noah.
Yes.
Habari gani ndugu?
Nzuri sana.
Utaweza kuongea kwa sauti kwa sababu hatukupati vizuri.
Oh, sawa sawa.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na tumepata hii SMS yako, nasema ungependa kuomba mke wako msamaha.
Yeah. Ndio.
Kwani umemfanyia nini? Amekuwahi?
Nilikuwa na makosa.
Makosa gani?
Nilipata na mpango wa kando.
Nilijua.
Yes, you said it.
I said it.
Hmm?
Mpango wa kando. Noah.
Yeah.
Hey, na unacheka. Unajua karibu ni bet na Ghost hapa.
Eh?
Hii ni kesi ya mpango wa kando hii.
Sure bet.
Sure bet hii. Hii niliweka kichwa. Hey, Noah.
Yes.
Ulipatikana na mpango wa kando.
Yeah.
Wapi?
Karibu tu kwa area penye nakaa.
Hiyo area ulikuwa unatembea naye ama kwa kitanda?
Ah ah.
Ulipatikana wapi?
Tembea ni hasa kwa ile mambo ya vitina vitina ya kijiji kamfikia.
Oh, ilimfikia watu waliongea ongea.
Eh.
Na wewe kwa nini ulikuwa unaingia kwa mpango wa kando? Kwani upendi mke wako?
Hapana, nampenda. Yeah.
Ni ile tu unataka kuonja onja nje. Bwana Noah, unacheka? Eh?
Yeah.
Unacheka?
Kuna wakati alifika mahali kaanza kunisumbua sumbua, nikimwambia maneno hataki kunisikia, mara aniambia ukitaka tafuta bibi uoe.
Ah, kwa hivyo mlikuwa mnasumbuana ndio ikakupelekea ukaamua kwenda kando ya ndoa, eh?
Eh,
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka kama 11 hivi.
11 years.
Eh,
Hiyo ni ndoa ambayo imekomaa nakwambia. Mna watoto wangapi?
kuna watoto watatu.
3 kids, eh?
Yeah.
Okay, na sasa hivi yuko wapi? Ameondoka ama bado mko naye?
Alitoroka last year mwezi wa 9.
Last year September.
Yeah.
Hadi wa leo hajarudi.
Hajarudi.
Na mmekuwa mkizungumza kwa simu?
Nitampigia simu mara ashike, mara akatae kushika, mwanze kugombana tena ikuwe matusi kwa simu. Eh,
Okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu muone kama mtaweza kurudiana.
yeah.
Na bona na huyu mpango wa kando mambo yake iko vipi? Uliachana naye?
Tuliachana naye hata alioleka.
Oh, alishaoleka.
Eh,
Uende kaa labda kwa sababu ameoleka ndio maana unataka kurudia mke wako?
hapana. Mimi nataka bibi yangu arudi. Tena hata alienda mtoto mdogo na alikuwa shule. Sasa nimekaa hata nikimwimbia basi arudishe mtoto aende shule, baada aniambia nitakuja. Saa zingine anakuambia nitapandisha tu mtoto peke yake gari mimi utaniona.
Kwa hivyo wewe ungependa kurudiana na mke wako muendelee na maisha kama bibi na bwana, eh?
Ndio.
Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Usikate simu, eh?
Sawa.
Hawa watu wa mipango wa kando huwa tunawasaidia sana hapa Radio Jambo. Na tulisema tuanze kulipisha. Bwana Mle, nilikwambia ende utafute till number.
10,000. Mm.
Warushe hapo, alafu ndio tunawasaidia. Jumapili. Tunaendelea mbele na patanisho ambapo nampigia sasa huyu mke wa Bwana Noah
Please enter your complete PIN number.
ambaye inafahamishwa anajulikana kama Sara.
Mm. Na hizi zote ni jina za Bible, the Old Testament.
Jina za Biblia.
Mm.
Kwa hivyo namtafuta Bi Sara tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na Bwana Noah. Kwa sababu alikosana September last year. Sara anakawia kushika. Sara jamani, shika simu yetu. Tuwaomba. Unajua Sara labda anaiangalia asema naona hawa wanataka kunisumbua.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call. And
Sara, tuwaomba tafadhali mahali ulipo, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu tuongee kidogo tu. Unajua sisi
please enter your complete PIN number.
ni kutumwa tu. Hata kama umekasirika na huyu jamaa na utake mambo yake, tutuambia tu Gidi na Ghost, sitaki kusikia mambo ya huyo jamaa. Kwisha, tutakata na tuendelee na mambo mengine.
Au sio?
In fact utakuwa umeturahisishia kazi. Sisi tunamwambia mke wako umesikia vile amesema, cut, na tunaendelea mambo. Kwa hivyo ikiwa unatusikiza Bi Sara, tuwaomba tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo tu. Halo Sara, habari gani?
Ehe. Nzuri.
Nimekuamsha, ulikuwa umelala?
Eh, sahi.
Okay, ushaamka eh?
Eh,
Sasa Sara, mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na nimepata SMS hapa.
eh,
Kuna jamaa anasema mlikuwa kwa uhusiano mwaka jana na akakukosea ukaenda zako, na angependa kukuomba msamaha kupitia hapa Radio Jambo.
eh,
Unajua Noah?
eh,
Unamjua eh?
ehe,
Ametuambia alikukosea sana. Hata yuko hapa kwa line. Noah, umezima hiyo radio alafu ongee na Sara tafadhali.
Yes.
Zima radio ama nani ameweka radio juu?
Sawa.
Zima chap chap, na ukikawia unajua Sara hana time.
Eh.
Ushazima?
Yeah.
Okay, ongea na Sara, yuko kwa line.
Hello.
eh.
Mimi nimekaa bana mangana na watoto mpaka maisha mengine bana. Kama nipigie tu jambo labda watupata vizuri.
We Sara, nani Noah, ongea kwa sauti jamani. Ongea kwa sauti.
Nimekaa nimeumia na watoto mpaka nimeamua nipigie tu jambo labda watatupatanisha bana, turudi tukutolea watoto wetu. Hello. Hello?
Noah.
Yeah.
Hivyo ndio unaombanga msamaha.
Yeah.
Si nimekupatia nafasi uombe msamaha.
Yeah.
Mbona uombe msamaha na Sara anakusikiza?
Umesikia mama? Hello?
Hello?
Umenisikia?
Ah, mimi niko kazi.
Ndio nasema ngelipiga tu hatua bana, turudi tuke tulea watoto bana. Hii mambo mengi itendeka nikapita hivi ikaisha. Na watu wanasameana. Sijui utasemaje.
Yaani Noah, hauwezi ambia mke wako, mke wangu mimi bado nakupenda na pole nilikosea, ulinifumania na mpango wa kando, nimeachana na hiyo tabia na mimi nataka tuanze upya ili tuendeleshe maisha yetu na familia yetu tukiwa pamoja.
Ah.
You can't say that Bwana Noah, huwezi sema hivyo.
Naweza sema
Na kwa nini usemi?
sasa mamashi. Mimi najua ulinipata kwa makosa na ilikuwa ni makosa ya pia kuwekelewa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
ilikuwa ya ukweli.
Unaona mpaka amekata simu Bwana Noah. Na nimekupatia nafasi jamani.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh? Ulimi nzito.
Hapana.
Kuwa chap chap ndugu yangu bana. Si unataka mke wako arudi?
Ah.
Ukipewa nafasi unaingia haraka haraka. Unakubali makosa, unaomba msamaha haraka haraka chap chap na mambo inakwisha. Sasa wewe unamwambia oh, nimeleta hii kitu Radio Jambo. Sikuje tulee watoto. Sasa Noah jamani, mimi hiyo nasaidia namna gani jamani Bwana Noah? Hata kama ni wewe. Na nimekupatia nafasi, golden chance. Unajua vile kupata hawa watu ni ngumu wakati wamekataa kushika simu yako.
Eh.
Na mimi nimeng'ang'ana mpaka nimempata akakubali kuongea. Bwana Noah, wewe umeniangusha bwana. Sasa tufanye namna gani? Na amekata simu, hata sijui kama atashika tena.
Sijui sasa kama atakubali kushika.
Sasa tufanye namna gani? Hiyo imeenda hivyo.
Itabidi sasa.
Hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kumpigia tena, sawa?
Sawa.
Usikate simu. Na tafadhali uwe chap chap ndugu yangu Bwana Noah, sawa?
Sawa sawa.
Hata sijui alikatiaje mpango wa kando.
Ana mistari.
Please enter your complete PIN number.
Ana mistari jamani. Bwana Noah, yaani unajaribu nimempatia nafasi kusema omba msamaha jamani. Yeye amezubaa tu, ati imebidi nipeleke hii kitu Radio Jambo kuja tulee watoto. Acha nitafute Sara nione kama Sara atapatikana tena.
Ai. Ai.
Hii kazi. Sara. Gai hatashika.
Ulisikia alisema
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Ati alisema?
alikuwa kazini lakini mjaribu.
Oh, alikuwa kazini eh?
Alikuwa amesema niko kazi.
Sasa wacha tujaribu nyingine mara nyingine tena ya mwisho.
Please enter your complete PIN number.
Ikishindikana pia itabidi tukubali na tuweze. In fact hii ni kesi ya mpango wa kando, hata si lazima tung'ang'ane nayo sana. Si tulisema hivyo?
The number is currently busy.
Ndio ametukata.
Please.
Ametukata, ametukata, ametukata. Kwa hivyo ni wazi kwamba hataki kuongea. Bwana Noah,
Yes, Gidi.
nimempigia mara ya kwanza akushika, mara ya pili amekata simu yetu.
Eh.
Kwa hivyo ni wazi kwamba hataki kuongea na wewe na hataki mambo yako.
Sawa sawa.
Sasa unamaanisha nini Bwana Noah jamani? Sasa unamaanisha nini?
Kama amekataa itabidi ning'ang'ane tu sasa na wenye aliniwaachia kulea.
Ung'ang'ane na?
Na watoto wenye aliniwaachia sasa kulea sasa.
Oh, kwa hivyo ushakubali, usha give up. Umefunga hiyo chapter.
Sasa kama amekataa kushika simu anakataa.
Aki Bwana Noah, yaani wewe ni roho ngumu hivi. Wewe ni roho mawe tu hivi. Yaani usha give, ushamaliza.
Sio hivyo.
Haya, kwa heri basi eh. Asante sana. Kwa mengi zaidi nitakuwa napatia wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri.
Fire, fire.